Wattaqi da'wata ogopa sana maombi,
Wattaqi da'wata al-mazlum, ogopa sana maombi Fanya
ya mwenye kudhulumiwa. Angalisho na maombi ya mwenye kudhulumiwa. Wattaqi da'wata al-mazlum, na uwe mwenye kuhofea na kuogopa na kuwa mbali sana na maombi ya mwenye kudhulumiwa. Kwa sababu gani? Qala alayhi salatu wasalam, fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab, kwa sababu hakuna baina ya Allah na hiyo maombi ya huyo mwenye kudhulumiwa pazia yoyote hiyo. Hiyo ni da'watun maqbulatun, ni maombi yenye kukubaliwa bila shaka. Sio ukadhulumu mwenzako, ulitwala chake pesa zake, ulitwala deni ya mwenzako, unataka ufanye farsi ndani, unaanza mujere, unaanza mwambie sina, unaanza leta falsafa haramun. Wattaqi da'wata almadhlum, kofia sana maombi ya mwenye kudhulumiwa, na utakike kudhulumu, sawaun kana kafiran au musliman au jahilan au aliman, hauruhusiwi kumdhulumu yote huyo. Miongoni mwa sabili, anaweza kuwa ni mjuzi au mjinga au anaweza kuwa yani ni tajiri wala maskini. Ah, ule siko na mali mengi, uko unanilipisha kadiri dolari tu, la, mupe haquhu dhak, hiyo ni haki yake. Huu ni mtoto wamemtuma, unaona watu anamchamura anakimbia, juu namuzidia kile na kumkimbia mtu si alimtuma nazo, mtu mkubwa. Usikimbilie, usikudhulumu watu. Ittaqi da'wat almadhlum, limadha fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijabun, hakuna pazia yote iliyoko baina ya maombi ya mwenye kudhulumiwa na Allah. Hakuna pazia ya kabul, ya kukubaliwa hiyo dawa, hiyo dua hairejeshwi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, natawasa biadami adh-dhulm, na Allah azza wa jalla katika hadithi al-Qudsi akatwambia, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu, enyi waja wangu, mimi niliharamisha dhulma kwenye nafsi yangu. Wama rabbuka bidhallami lilabid wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah azza wa jalla anatuambia, enyi waja wangu, hakika mimi nimeharamisha dhulma kwenye nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nikaijalia baina yenu kuwa ni haramu, usidhulumu nafsi yako, lianna walinafsika alayka haqqan, usidhulumu nafsi yako kwa sababu nafsi yako ina haki kwako. Alafu usidhulumu mke wako, usidhulumu watoto wako, usidhulumu jirani wako, alafu usidhulumu watu, ni haramu. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na Allah ameharamisha dhulm. Wala yadhlimu rabbuka ahadan, Allah anatuambia kwamba yeye hawezi dhulumu yeyote huyo. Kama ni kafiri atatupa motoni kwa ukafiri wake, na kama ni Muislamu ataingizwa aljanna kwa imani yake, kwa tauhidi yake aliyosimamisha sawasawa duniani. Wa hakadha, hakuna kudhulumiana. Fala tadhalamu, hakika mtalipo yale ambayo mliyatenda bila la tudhlamuna fatilan, hamtadhulumiwa kwa lolote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio usia ambayo lazima tunaendelea kuhusiana, kwa sababu tizama yule ambaye mdhulumu alafu nakuombea, na vichwa viko nyingi ambavyo viko sahiha ya kutokana na yani hatari ya kudhulumu. Unaweza dhulumu mtu hapa, mtu anagonga mwingine, wale wanatembeza magari mapikipiki, wa motari sito kuna hiyo tabia, hao watu wa pikipiki, anakwaruza mtu anakimbia, oh, anakimbia sana. Unasemaje wewe akakuombea dua ambayo kisha ukaporomoka mfereji ukafariki? Na huko tena sio kwamba unafariki unasalimika na adhabu, la, sio duniani kama mbinguni, haiko hivyo. Unaenda tena ulizwa, alafu ulipwe kwa yale uliyotenda.